Haya, ndugu zanguni, palipofika kabla kumuita Mheshimiwa Feisal, mimi nimepatiwa ombi moja. Hilo ombi nataka kumwekea Mheshimiwa Naibu wa Rais. Lakini mwanzo kabla hilo ombi, nataka tu kushukuru mtu maalum, kwa sababu wazungu husema behind every successful man there is a woman. Hapa Kwale lugha ni nyingine, behind every successful governor there is a strong deputy governor. Na lazima tumpatie shukurani Mama Fatuma Achani kwa yote yale aliyofanya, kuanzia success ya governor mpaka success yetu hapa. Unajua majemedari tulikuwa wengi, lakini watu wakitaja governor wajua mama kidogo amefinikwa kwa sababu ya protocol. Nataka kuchukua fursa hii, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Deputy Governor wa Kwale alikuwa mara nyingi ndio anatumwa na governor kuspearhead kampeni za Feisal. Tunakushukuru mama kwa niaba, na Mungu akupe uhai. 2022 tutajadiliana hiyo maneno na wewe ukalie hiyo kiti. Nataka pia niweke maombi maalum. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimeulizwa hapa kabla ya kufika, naambiwa licha kwamba tunasherehekea sherehe za Bwana Feisal, licha kwamba tunamshukuru Naibu wa Rais kwa kumshika Feisal na tumetoka zile korokoro tulizokuwa tumefungwa za chama, lakini mwambie Naibu wa Rais alitutuma tulete kiti, tumemuonesha sisi ni wenzake, lakini roho zalia wivu. Wilibaro zenda kwingine huku Kwale na Msambweni, mvipi hizi wilibaro? Mmenituma mkunituma? Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa sababu wageuza mwaka hapa, si vibaya tukipata zawadi zile za kihasla, wilibaro, mkokoteni, baskeli na motorbike, na hata pia ukitupatia kagari ka pick up si vibaya, si ukweli? Tumekupa kiti bwana, first born wa kwanza wa Ruto tumekupatia Bwana Feisal. Ndugu zangu, nataka tuimbe ili nimuite Feisal kidogo, tuweke rekodi yake kidogo kidogo, DJ kidogo kidogo kidogo, Faruku kidogo. Hawa walikuwa na nyimbo tuliimba wakati wa siasa, alafu dada yangu Aisha Juma akaja akaipenda sana. Leo nikienda pale ananiambia Mshenga, kumbusha ile nyimbo. Dada yangu Aisha Juma ameniuliza niwakumbushe ile nyimbo yetu ndio tuimbe tumuite Feisal. Sawa? Si munaijua? Mwaijua eh? Leo itakuwa na mabadiliko kidogo, sawa? Tulikuwa tunaimba hivi: ameshikwa yule fulani, ameshikwa. Ameshikwa nani? Toba, ameshikwa mahali padogo tu, ameshikwa ni Feisal, si ndio? Sasa nataka tugeuze, tukisema sasa ameshikwa lile chungo limeshikwa, limeshikwa nani? Toba, limeshikwa mahali padogo tu, limeshikwa ni Hasla. Sawa? Muko tayari? Hasla oye! Haya, kaa tayari. Haya, ameshikwa lile chungo limeshikwa. Hayo sauti sio ya Hasla akiwa hapa. Limeshikwa lile chungo limeshikwa. Toba, limeshikwa mahali padogo tu, limeshikwa ni Hasla. DJ, nyimbo ya Feisal tafadhali. Haya, kina mama tusikie Feisal kwa jukwaa. Mheshimiwa Feisal, karibu ndugu yangu, uhutubie nduguzo wa Msambweni baada ya tarubu kubwa.
Subiri pale debeni, wala hatuna wasiwasi. Sasa zao za mikopo wavunje nazi walitukeri, tunasubiri tu wakati. Nuru kuitia, ila sio sera yake, ni Mungu tuna wake ujuzi ndo ngao yake. Kula mbuzi si ni kamba yake, Feisal kiongozi atake wasitake. Msambweni muko tayari, tena mapema, ala watupi shida tena mapema, kwanza tunajidai.
Wapi nduru ya Feisal wana Msambweni? Wapi nduru ya Mvurya? Nataka nduru ya Hasla, nduru ya Hasla. Asante DJ, zuia DJ, DJ zuia DJ. Asante DJ. Haya Bwana Feisal, karibu.
Yes.
Msambweni hoye! Msambweni hoye! Na Kwale hoye! Naibu wa Rais hoye! Na Hustlers hoye! Mvurya hoye! Mama Achani hoye! Na Ndizi hoye! Aya, asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Mustahiki Gavana, Mheshimiwa Naibu wa Gavana, waheshimiwa maseneta, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa ma MCAs wale ambao wako hapa, kina baba, kina mama, hamjambo? Hamjambo tena. Mahasla mambo. Mahasla mambo. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Tumeweza hatujaweza? Tumeweza hatujaweza? Si tumeweza? Haya, asanteni sana. Mimi mwanzo nataka nichukue hii nafasi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwanzo kwa kutujalia sisi kufika hii siku ya leo. Pili, tumshukuru Mungu kwa kutujalia kutimiza ama sisi kutujalia kutekeleza ama kufikia yale malengo tuliyokuwa nayo. Mimi mwanzo nataka kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hoye, hoye. Pili, nataka nichukue hii nafasi kwa heshima na taadhima, kwa unyenyekevu, niwashukuru watu wote wa Msambweni kwa kunichagua mimi kuwa mbunge. Watu wa Msambweni nataka niwaambie asanteni sana, asante, asante, asante sana. Hii leo ni siku yetu kama watu wa Msambweni. Huu ushindi sio wangu mimi, huu ushindi ni wa watu wa Msambweni wote kwa jumla na watu wa Kwale. Pia nichukue hii nafasi kumshukuru aliyekuwa mwalimu wangu wa kisiasa, marehemu mbunge wa Msambweni Suleiman Dori, na Mungu ailaze roho yake mahali pema penye wema peponi. Kwa sababu kama si yeye, mimi ama sisi sote tusingekuwa hapa leo tukisherehekea. Pili, nichukue nafasi hii niwashukuru familia yangu yote kwa kusimama na mimi katika hii safari. Pia nichukue hii nafasi kushukuru wale marafiki zangu wote waliosafiri na kuniunga mkono mimi katika hii safari ya uchaguzi mdogo wa 2022. 2020, sorry. Wajua 2020 nimemaliza, sasa nafikiria 2022. Sasa hii maneno gani bwana? Lakini pia huko tutavuka kwa sababu tuko na malengo na tuko na maono insha Allah. Sio ni sawa ama sio sawa? Haya. Mimi nataka nichukue hii nafasi mwanzo pia nimshukuru naibu wa rais. Hii ni heshima kubwa kama sisi watu wa Kwale na watu wa Msambweni, kwa kuwa naibu wa rais yeye ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya nzima, lakini amechagua hii siku ya kufunga mwaka na akasema mimi nitakwenda funga mwaka na watu wa Msambweni na watu wa Kwale. Mheshimiwa naibu wa rais, asante sana. Thank you very much and God bless you. Asanteni sana. Sasa wacha niregee ule upande wa ile siasa tuliyokuwa nao. Vile vile mimi nataka nichukue hii nafasi kumshukuru naibu wa rais. Nyinyi nyote mwajua mimi nilitupwa, mimi nilinyanyaswa na chama cha ODM. Lakini naibu wa rais alinishika mkono, alisimama na mimi na akahakikisha Tunasafiri hii safari pamoja mpaka tumefaulu. Asante sana naibu wa rais, na mimi nakushukuru kwa niaba yangu na familia na niaba ya watu wa Msambweni wote kwa jumla. Asante sana. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu mimi sasa hivi nikizungumza nazungumza kwa niaba ya watu wa Msambweni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Waswahili wako na msemo wao, wanasema akufaae kwa dhiki ndiye rafiki, si ndio? Ni kweli ama si kweli? Akufaae kwa dhiki ndiye rafiki. Sasa sisi naibu wa rais alisimama na sisi wakati wa hii dhiki ya 2020. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka nikuhakikishie naibu wa rais, tutasimama na wewe kidete, tutasimama na wewe sako kwa bako, tutasimama na wewe ngangari 2022 katika ile dhiki yako kubwa. Na kwa uwezo wake Mungu, hiyo nafasi 2022 sisi kama wapwani wa Kwale na watu wa Msambweni tutakupatia wewe. Na kwa sababu sisi ni watu wa Mungu sana, tunaomba sana. Deputy, hii nafasi ni yako. Mzee Kijogoo amesema ama hakusema? Si amesema? Hii nafasi ni yako. Kama alisema mimi na Mungu akakubali. Mzee Kijogoo pia naomba ukirudi nyumbani na wale wazee wa Msambweni wote mumtilie makamu wa rais dua 2022, yale malengo alionayo yakamilike, ili sisi wanyonge na sisi tuweze kufaidi kimaisha. Hiyo ni sawa ama si sawa? Si ni sawa? Pia nichukue hii nafasi nimshukuru sana mustahiki gavana wa Kwale Bwana Salim Mvurya kwa kusimama na mimi mchana na usiku. Tulikuwa tukifanya mikutano hadi saa 5 za usiku, hatujali curfew, tunapanga mipango yetu ya kisiasa. Mustahiki naibu na mustahiki gavana wa Kwale, mimi nataka nikushukuru sana kwa niaba ya watu wa Msambweni. Asante sana, asante sana, na Mungu akubariki. Na sisi tumesema tuko na malengo. Sisi tumesema tuko na malengo. Sasa hivi tunaambia wale tulisema wakati wa siasa, wale kule wakitoa rais, sisi tutatoa nini? Si naibu. Wakitoa profesa, tunatoa profesa. Sasa hiyo ndio tumeanza. Sisi tunakuomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ukiwa juu pale chini yako awe mustahiki naibu na mustahiki gavana wa Kwale, kwa sababu anaweza. Anaweza. Sisi tulishuhudia sisi sote, yeye amekuwa gavana bora wa pili Kenya kwa sababu ya utendakazi wake. Ni kweli ama si kweli? Si akaenda pale juu na naibu wa rais watafanya mambo ya maajabu, si ndio? Kwa sababu hawa wanajali sisi watu wa chini. Na nichukue hii nafasi pia nimshukuru sana aliyekuwa mama yangu ama mama yangu wa siasa, mustahiki naibu gavana wa Kwale, Mama Fatuma Achani. Huyu mama mimi sina la kumlipa, labda bibi yangu akijifungua mtoto nimwite Fatuma Achani. Hiyo ni sawa ama si sawa? Mama alikwenda mpaka sauti ikapotea. Mama, asante sana na Mungu akubariki. Asante sana. Na tutasafiri pamoja kama viongozi ili tuwafanyie watu wetu kazi. Na pia nimshukuru sana ndugu yangu Jenerali Mheshimiwa Hatib Mwashetani, mbunge wa Lungalunga. Huyu alisimama na mimi katika hii siasa yote. Alisimama na mimi katika hii siasa. Mheshimiwa Mwashetani, asante sana. Mungu akubariki pia wewe. Na nichukue hii nafasi nimshukuru aliyekuwa chairman katika hii siasa yangu, Mheshimiwa Seneta Muthama. Mheshimiwa Seneta Muthama, asante sana.
Mungu akubariki. Mheshimiwa Boni Khalwale, asante sana, Mungu akubariki. Mheshimiwa Hassan Omar, asante sana sana, Mungu awabariki. Na mimi naomba, kwa sababu mimi ni mchanga kisiasa, mimi nataka musiniachilie, muniweke unyo unyo, tuwe pamoja, muni advise, munipe ushauri, munipe mwelekeo kwa sababu ya hawa watu wa Msambweni. Na niwashukuru wale wajumbe wote wakiongozwa na Mekatilili wa Pwani, Mheshimiwa Mama Aisha Jumwa. Asante sana mama, ulipokuja wewe hawa watu walifurahi sana, na kabla uje walikuulizia sana wewe na Mheshimiwa Muhammad Ali. Tunawashukuru wote. Mheshimiwa, tayari wewe ndio mbunge niliachiwa na marehemu. Asante sana, umesimama na mimi na sisi tunakushukuru. Na wabunge wote, Mheshimiwa Oscar Sudi, Mheshimiwa Baya na wabunge wote wote wote. Mimi sasa hivi nataka munishike kule bunge, munionyeshe mipango ili tuweze kuwasaidia hawa watu wa Msambweni waliokosa huduma kwa zaidi ya miezi 8. Na mimi nashukuru kwa sababu sisi sote tuko na malengo, na malengo yetu ni hawa watu. Ndio manake tuko hapa kama Hustler Nation. Msambweni hoye! Msambweni hoye! Na Kwale hoye! Mimi watu wa Msambweni nataka kuambia tena kwa mara ya mwisho, asanteni sana sana. Na mimi nataka nichukue hii ahadi mbele ya Mungu kuwa zile ahadi nilizoziweka wakati wa siasa, Mungu akiniwezesha, tutashirikiana na nyinyi, tutashirikiana na hawa viongozi wengine, yote tuyatekeleze kwa wakati unaofaa. Sasa hivi sisi hatujashinda, lakini ushindi wetu mkubwa ni ushindi wa kuwafanyia nyinyi, ni ushindi wa mimi kuweza kutekeleza majukumu yangu kama kiongozi kwenu nyinyi. Huo ndio utakuwa ni ushindi wangu mkubwa. 2022 nikisimama najivunia kuwa kwa ule muda mfupi mlionipatia itakuwa mimi nimewafanyia kazi. Haya, asanteni sana. Wale wako na shida, hizi shida sisi zote ni zetu, na Mungu atatuwezesha, tutakaa, tutasuluhisha pale atakapotuwezesha. Mimi niliahidi mambo mengi, na kuanzia tarehe 4 Januari tutakaa, tulisema tunapeana bursaries kwa sababu tunajua shule zinafunguliwa tarehe 4 na bursaries tutapeana. Tayari form tumepeana na check zitafuatilia. Na ile ahadi ambayo nilisema ya kupeana bima ya afya kwa wazee na wale watu wanaoishi kwa uwezo maalum, hiyo iko kwa pipeline. Ndani ya siku 100 nataka niwahakikishie tutakuja kulaunch hiyo program ya bima ya afya kwa wale wazee na wale watu wanaoishi na uwezo maalum.